Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz, nahitaji nikuelekeze na nikuelezee hiki ambacho 2Pac aliweza kukiongea mnamo mwaka 1996, kipindi ambacho hata kukimbia nilikuwa bado sijafikia. Sijajua kwa upande wako, huenda ulikuwa hujazaliwa kabisa. Aliweza kufanya exclusive interview na kutoa maana halisi ya mwanamuziki. But HB has billion, nataka nikudokeze vitu ambavyo Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA almaarufu kwa jina la King Kiba wamesha kuvifanya mpaka kufikia hii level. Then wewe unaweza ukaunganisha wasanii ambao unawapenda, of course. Like that way. Iko hivi, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ananunulia vyakula watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kidogo. Sometimes pia anakula futari pamoja na watu ambao wanakuwa katika mazingira magumu ya namna hiyo hapo. Amekuwa ni mtu ambaye amekuza msanii ama wasanii wengine tofauti zaidi ya yeye mwenyewe, na at the end wao pia wanaweza kujisimamia na kufanya kazi vizuri huku wakilisha familia zao. Pia ameweza kuajiri Watanzania walio wengi sana kupitia aina tofauti tofauti ya miradi ambayo alishaitengeneza na stili bado watu wanaishi vizuri tu. Lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wameweza kuongeza radha kwenye mziki wa Tanzania, na up to this time still mchango wake unaweza kuonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi. ALIKIBA, King Kiba is like this way. Kwa upande wa ALIKIBA pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia watoto yatima na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu sana. Ni moja kati ya watu ambao mziki wake una radha nzuri sana ambayo imekuwa ikifanya watu waweze kufanya vitu kwa ustadi zaidi mara baada ya kusikiliza mziki wake wa namna ambao amekuwa akitengeneza. Pia amekuwa ni mtu ambaye pia amewezesha vijana wengi kutimiza ndoto zao, hasa hasa pindi tu wanaposikiliza namna anavyofanya kazi zake, na pia na wao kuweza kujifunza kutengeneza mziki mzuri kama yeye ambavyo amekuwa akitengeneza. Swali ni kwamba nani kati ya wanamziki wengine unaowafahamu ama kati ya hawa wawili ambaye anaweza akakidhi vigezo vya 2Pac? Iko namna hii hapa kwa upande wa 2Pac. Mnamo mwaka 1996 aliweza kufanya exclusive interview na kuongea maneno yafuatayo: unapokuwa mwanamuziki basi una umaarufu sana, pia kazi yako hiyo unatakiwa uitumie kwa ajili ya kuleta amani kwenye mioyo ya watu. Pia isiwe hivyo tu, iweze kuleta matumaini kwa mioyo ya watu hao. Hicho ndicho kitu ambacho 2Pac aliweza kukiongea mnamo mwaka huo 1996. Na baada ya kuweza kufanya kitu kama hicho, basi HB has billion nimeufananisha msemo wa 2Pac mpaka kwa Drake, ambaye Drake mara baada ya shabiki wake mmoja kuelekea katika sikukuu yake ya kuzaliwa, yaani birthday party, aliweza kusema zawadi pekee yeye anayoihitaji ilikuwa ni kumwona Drake akimtembelea kwenye birthday yake hiyo hapo. Kwa jina anaitwa Sofia. Yes, ni moja kati ya Wamarekani wanaoishi kule nchini Marekani. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya mnamo mwezi huu huu wa 8 2018. Na Drake alipomuona binti huyo ameposti na kuomba hicho kitu, alichokifanya ni kutoka nyumbani kwake na kwenda mpaka kwenye sehemu ambayo alikuwa anaitengenezea, na hapo ndipo hiyo clip iliweza kushutiwa na baadhi ya watu wengi na kufanya iweze kutengeneza kiki kubwa mpaka kufikia hatua ya kutengenezewa dance challenge. Sofia ameweza kufanya watu waweze kukumbuka kila ambacho 2Pac alikimaanisha kwenye exclusive interview na ambacho HB has billion nimekuletea kupitia HBTV kwa wasanii wetu wa hapa Bongo TZ.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, cha kufanya tu hakikisha umesubscribe, kisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa unaungana na sisi kila inapoitwa leo. Asante na endelea kuwa na HBTV HAS_BILLION.